Oye! Michezo walioshinda oye! Sasa mbona hamshangilii tena eh? Yaani nyie mlioshinda ndio mtakaa mshangilie zaidi. Mheshimiwa Toto, sasa unatakiwa ushangilie zaidi kuliko wengine.
Hao watu hao.
Michezo oye! Elimu oye! Ikungi oye! Ndugu zangu, kama mlivyosikia hapa, tumekuja kwa ajili ya kuhitimisha safari yetu ya ligi yetu ambayo ilikuwa inajulikana kama Elimu Cup katika wilaya yetu ya Ikungi. Mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ambaye pia kwa bahati pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, ndugu yetu Likapakapa. Tunaye mwenyekiti wa mfuko wa elimu mzee wetu Maulidi. Tunaye makamu wa mwenyekiti wa mfuko ndugu yetu Chima, lakini tunaye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya yetu ya Ikungi Mheshimiwa Ali Mwanga ambaye tuko naye hapa, lakini tunaye mwenyekiti wa umoja wa vijana mkoa wetu wa Singida ambaye amekuja kuungana nasi akiongozana na katibu wake wa mkoa. Ndugu zangu wana michezo, ndugu zangu wadau wa maendeleo, mabibi na mabwana, habarini za jioni. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Ndugu zangu, leo tunahitimisha mashindano haya ambayo lengo lake la kwanza lilikuwa ni kuhamasisha mfuko wa elimu tulioanzisha katika wilaya yetu. Wilaya yetu inazo changamoto mbalimbali za elimu ikiwemo miundombinu, vifaa vya kufundishia pamoja na baadhi ya mambo mbalimbali ikiwemo vyoo pamoja na madarasa. Katika juhudi zetu tulianza juhudi hizo mwaka jana mwezi Disemba na tukakubaliana tuanzishe mfuko wa elimu. Ninasimama leo baada ya miezi miwili na nusu nikiwa na furaha kubwa kwamba tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa kufikisha ujumbe wa mfuko wa elimu. Watu wameujua mfuko wa elimu una kazi gani. Niwashukuru sana mfuko wa elimu wa wilaya kwa mikakati mbalimbali walioifanya. Walikuja na mpango mkakati wa miaka 3. Mimi kama mlezi wa mfuko huo nilikubali na nikaupokea na tukaanza uhamasishaji katika muda wa miezi 6. Leo mwezi wa 12 tunamaliza muda wa uhamasishaji na tunamaliza ligi hii. Kwa hiyo tunategemea mwakani mwezi Januari tutaanza utekelezaji. Ni kama ambavyo nimesikia tunayo matofali 79,000 ambayo tayari yameanzisha kazi ya kujenga majengo yetu mbalimbali. Niwaombe ndugu zangu, tutoke hapa wote, twendeni tukaweke, tukadhamirie wa pamoja, tukafanye kazi tuliyoianza vizuri. Iwe chachu ya kubadilisha elimu ya watoto wetu. Elimu ndio kila kitu. Niwaombe sana, tutaendelea kushirikiana, tutakuja kwenye kata na pamoja na vijiji kuhakikisha tunapata mabadiliko makubwa katika eneo la elimu. Baada ya maneno haya, leo kama nilivyosema tumemaliza, tutafungua ligi hii, itakuwa na mwendelezo wa miaka 3. Tunaanza mwaka huu, timu iliyoshinda ili kombe sio lao, kombe bado liko kwenye mchakato. Tukienda mwaka wa pili mkapata, mkaenda mwaka wa tatu mkapata, ndio mtalichukua jumla. Mwakani mnaturudisha tena uwanjani, tunapambana tena.
Asante, asante.
Michezo oye! Oye, naomba mkalitunze kombe hili. Ndani ya miezi 6 mtakaa nalo kwenye eneo lenu la kata yenu. Lakini likimaliza litarudi kwa ajili ya kuhifadhiwa kusubiri mashindano mengine. Michezo oye! Mpando washindi oye! Lakini wapongeze sana vijana waliopatikana 30. Huu ni mwanzo, tumedhamiria kama serikali ya wilaya kuhakikisha kwamba vipaji havipotei. Tumeanza na timu hiyo itaingia kambini Januari. Tunategemea kuwa na Ikungi Combine ambayo itaenda kupambana kuunga mkono juhudi za Singida United. Kwa hiyo niwaombe sana vijana ambao mmepata nafasi, kuweni na nidhamu, tutatenga muda, uwezo wa fedha pamoja na wataalamu waje wawaunge mkono kuwafundisha. Muujue mpira, maana asilimia kubwa sisi tunacheza mpira ule wa asili, bado hatuna mpira wa darasani. Lakini niwapongeze kwamba mmetuonyesha burudani kubwa. Hongereni sana vijana wetu.
Baada ya maneno haya, timu zote leo 69 tutaenda kumaliza jezi zile ambazo zilikuwa zinadaiwa, tunaenda kumaliza mipira. Niwaombe sana wale wenye timu, kwa maana kila mahali wataanza kutusomea kila tarafa, mtachukua mipira mtaenda kuwapatia, maana timu zingine hazipo hapo, ili tuondokane na deni tulilokuwa nalo. Lakini tumesema basi tutatengeneza mazingira wale washindi watano wa kwanza, tunaye pale mshindi mwenyewe atapata kikombe, atapata jezi nzuri pamoja na jezi ya kipa, atapata mpira mmoja, atapata na shilingi milioni 1. Kwa mshindi wa kwanza atapata hiyo.
Vile vile anapata kombe kubwa la dhahabu linalong'aa.
Haya, kila la heri. Nyewe geuzeni kule sasa. Geuzeni.
Haya.
Peleka juu.